Mimi niwakumbushe tu majukumu. Ndugu zangu, hizi nafasi tulizonazo hatukuzipata kwa bahati mbaya. Tunaposema kamati ya utekelezaji ya kata, maana yake ni kamati ambayo inafanya majukumu kwa niaba ya kata nzima. Nilikuwa nahojiana na mwenyekiti mmoja hapo, anashangaa, anasema ha, kumbe nalo hili ni kazi yangu. Hoja yangu ni nini? Tuhudhurie kwenye vikao, wenye viti mnanisikia, tuhudhurie kwenye vikao vya kamati ya siasa kwa nafasi zetu. Nafasi hizo hatujazipata kwa bahati mbaya. Sisi kwa nafasi zetu ni wajumbe halali kabisa, si kwa hisani, wa kamati za siasa za kata. Haiwezekani mwenyekiti unaingia kwenye kamati ya siasa ya kata hauna ajenda ya vijana. Hapo unatukosea sana. Viva vijana, viva! Bebeni ajenda za vijana, zipelekeni kwenye kamati za siasa za kata. Kama mimi ambavyo huwa nabeba ajenda zenu nazipeleka kwenye kamati ya siasa ya wilaya. Tuikumbushe serikali kwamba hili baraza humu ndani tukitoka tunataka serikali ifanye nini, si ndio? Ifanye nini kwa wananchi na hususan kwa vijana. Kwa kupitia baraza hili, nyinyi wajumbe wangu, tunataka tuikumbushe serikali mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, tunataka tuikumbushe serikali
Anyway, sina wasiwasi na
kurejesha kwa haraka na kwa ufanisi zile 4% za mikopo ya vijana, kwa sababu waziri mkuu alizisimamisha kwa sababu zilizotokana na ripoti ya CAG.
kajamaa
Ndio maana hapa katikati tulisitishiwa kupewa mikopo ya halmashauri.
pia
Kwa hivyo tunaiomba serikali
yani kanaweza
hasa ya halmashauri kupitia wenye mamlaka husika kwamba zile 4% za vijana ziendelee kutengwa na vijana wetu waendelee kunufaika nazo.
sijui kameshaza koka.
Kwenye hili sisi kama jumuiya tutaendelea kulifuatilia kwa ukaribu na kulipigia kelele kwa nguvu kubwa sana. Lakini pia tunaendelea kuwaasa vijana wenzangu, hapa nyinyi muda mwingi mnazungumza fursa. Au unajua mwenyekiti mikopo, unajua mwenyekiti tutafutie sijui mdau, unajua mwenyekiti, vichwa vyetu vinawaza fursa, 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 ila hatujawahi kuzungumzia majukumu yetu, hatujawahi hata siku moja. Niwaombe vijana, mimi ni mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya, tumezunguka huko, tumegundua yako mambo hayaendi inavyotakiwa, lakini kule vijana mpo. Uongo kweli? Kuna madarasa Mama Samia analeta fedha nyingi, ila kuna madarasa yanajengwa chini ya viwango na nyie mpo kule mnasema shauri yao. Sasa wewe ni mwenyekiti wa vijana, wanaosoma kwenye shule zile ni wazee au vijana? Unapokaa kimya, darasa litakiwa liwekwe malumalu au tiles halijawekwa, wewe umekaa kimya, umewahujumu wale wanafunzi ambao wewe ndo unawaongoza. Sasa hapo zingekuwa zinatajwa hela mngepiga makofi, ila kwa sababu ukweli mnanishangaa, hamna shida. Lakini pia hii barabara ya Umalila hii tulipokea malalamiko, watu wananyanyasika kwenye mageti ya ushuru. Hivi lile geti liko hewani tu, si lipo kwenye kata fulani? Kiongozi wa ile kata umechukua hatua gani? Viva vijana, viva! Kwa tusizungumze zaidi fursa, pia tuzungumze tunawajibikeje kwenye nafasi zetu. Yako malalamiko pia, nguvu za wananchi kwenye kuchangia miradi zinatumika vibaya. Sasa hiyo miradi haijengwi hewani. Kama ni shule ipo kwenye kata ya mmojawapo, kama ni zahanati ipo kwenye kata ya mmojawapo, kama ni tenki la maji lipo Kwenye kata ya mmojawapo. Niwaibie siri, watumishi wa umma ambao si waadilifu wamekuwa wanatumia nguvu za wananchi kujinufaisha wao. Twendeni tukawatetee wananchi ili tukiheshimishe Chama cha Mapinduzi. Unakuta msingi umechimbwa na wananchi, matofali yamefyatuliwa na wananchi, wananchi wamechangishwa mabati, wengine wamejitolea mbao, boma limesimama, alafu hesabu inayosomwa pale ni kwamba wamejenga serikali, wakati vyote vimejengwa na wananchi. Ni watume vijana, twendeni tukayasimamie haya. Mbeya vijijini ni pamoja na sisi kuwajibika. Viva vijana, viva! Tusifaitie tu sijui fursa, nafasi zetu tumezifanyia kazi.